Haleluya, nakusalimu kwa jina la Yesu. Karibu katika sehemu ya 4 ya semina yetu ya siri ya jina lako, na I hope tumezungumza mambo mengi ambayo yamekusaidia, na hii ni sehemu ya 4 ambayo tunaenda sasa kuangalia jina la Yesu. So hii ni sehemu inaitwa, hii sehemu ya 4 tunaita jina la Yesu. Tutaangalia kiufupi kwa sababu jina la Yesu ni kitabu kizima, okay? Tutaangalia jina la Yesu kwa ufupi ili ulielewe. Kwanza, jina la Yesu maana yake nini? Yesu maana yake nini? Lazima tujue maana ya Yesu. Maana ya Yesu. Kusoma Mathayo 1:21 inasema, naye atazaa mwana nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yaani in short ni kwamba Yesu au Yeshua ni maana yake ni Mwokozi. Kwa nini aliitwa Mwokozi? Kwa sababu kusudi la yeye kufanyiwa umwilisho kutoka kwa mama Bikira Maria ilikuwa ni kwa ajili ya kuwa Mwokozi, yani kuleta wokovu kwa wanadamu. Sijui kama unanielewa. Ndio maana inasema maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Mwokozi au mkombozi. Okay? Yes, tuiweke hapo hivi. Sijui umenielewa. Hiyo ndo maana ya Yesu. Hapa ndipo ambapo nilikufundisha nikakwambia ili jina kwa nini lilitoka mbinguni. Kwa sababu gani? Mungu alijua wazi. Always jina lolote ukipewa ambalo linapingana na kusudi lako, huwezi ukafika popote. Ndio maana malaika anatumwa ana jina tayari. Umenielewa? Mungu alijua huyu kazi yake ni hii, kwa hiyo jina lake ni hili. Jina lazima liendane na kusudi. Kwa majina huwa hatuwapi watoto kwa miemko yetu. Yaani miemko yako isije ikafanya ukaharibu kusudi la mtoto. Kuna watu hii semina wanaona kama vile ni vitu gani hivi mtumishi anasema. Unaelewa? Kwa sababu kama Yesu ambavyo aliwahi kuuliza, kwa hiyo bila ishara na miujiza hamtaamini? Kuna watu wanataka waone ndo waamini. Lakini kuna wenzao walishaona. Okay? So jina ni kitu cha muhimu sana. Jina limebeba kusudi. Na remember, kabla hujazaliwa kusudi linajulikana. Soma Yeremia 1:5. Na kwa sababu kusudi linajulikana, huyo mtoto anapozaliwa lazima lile kusudi wazazi walifungamanishe na jina. Wakikosea kumpa jina yule mtoto wameharibu. Petro alikosea jina, wazazi wake wakampa Simoni, ambalo moja kwa moja lilikuwa kinyume kabisa na kusudi. Kusudi ni kwamba alipaswa kuwa mwamba ambaye juu yake kanisa litajengwa kama kiongozi wa kanisa wa kwanza. Umenielewa? Maanake yeye ndo kama mwamba mwanzilishi. Remember, Petro alikuwa lango, ndo maana ya mwamba. Alikuwa lango la wengine ambao watafata. Mitume walikuwa ni lango la wengine ambao watafata. Manake kama lango lingekosewa, jiwe, mwamba lingekosewa, kanisa lisingesimama. Na shetani alijua hicho. Alichofanya akamuita jina Simoni, yani uwele au bua. Sijui unanielewa mpaka hapo. Au bua. Lengo lilikuwa ni nini? Kuharibu hatima iliyowekwa, asiweze kuwa mwamba, awe bua. Maana yake maisha yake yawe ni ya kurukaruka, lile kusudi asilifikie, awe mtu wa kupulizwa, leo yupo huku, kesho yupo huku, kesho yupo huku. Utagundua kwamba adui alihusika kwenye kuwapa jina wazazi wake ambalo ni Simoni. Why? Lilikuwa kinyume na kusudi. Ukiona mtoto anaitwa Tabu, mimi nataka nikwambie aliyehusika ni mizimu ya ukoo. Yabesi, ukisoma Mambo ya Nyakati nadhani sura ya 4:9, alipewa jina ambalo lilikuwa linamaanisha huzuni. Sijui kama tunaelewana. Na hii huzuni ilimtesa, alifanikiwa, alikuwa na heshima kuliko ndugu zake wote, lakini bado alikuwa haoni raha hata ya ile heshima alionayo. Kumbuka watu wengi wanahitaji heshima. Mwanadamu anataka heshima, kuheshimiwa, we mtu mzito. Lakini apart from heshima aliyokuwa anapewa yote ile na sifa zote, kitu huzuni, jina lilikuwa bado limemshikilia, limemzuia. So Mungu alijua, akasema huyu Yesu ambaye namleta kama mwokozi au mkombozi, hapa duniani, lazima jina lake liendane na kusudi na kazi ambayo Mungu amempa. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Tunaona kazi ya wokovu, kazi ya ukombozi ilianza kwa kupewa jina, na kazi ya wokovu na ukombozi iliisha kwa kupewa jina. This means upgrade yoyote inahusiana na jina, downgrade yoyote inahusiana na jina. Usidharau jina hata siku moja. Kama Mungu aliheshimu akaja na jina la Yesu, lakini baada hata ya Yesu kumaliza kazi bado akapewa jina tena. Maana yake ni nini? Jina ndo zawadi kubwa zaidi ambayo unaweza ukapewa. Maana yake jina ndo kitu kikubwa zaidi ambacho Mungu akitaka kukupa atakupa. Ngoja nikwambie kitu. Unajua kwamba utukufu upo kwenye jina? Remember, huwezi ukaishi hii dunia nje ya utukufu ulionao. Yaani utukufu wako ndo unaamua wewe uishi maisha gani. Na moja ya kitu ambacho jina limebeba ni utukufu. Soma Waebrania 1:4 hapo na kuendelea, utagundua kwamba Biblia inaweka wazi, inazungumza kwa habari ya kwamba Yesu alipewa jina lenye utukufu kuliko majina yao malaika. Umenielewa eh? Utukufu ni mamlaka ambayo sio ya chini. So lazima ujue tunapozungumzia jina la Yesu, jina la Yesu sio herufi. Jina la Yesu sio herufi. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu aliitwa Yesu tangu akiwa tumboni, na alipozaliwa aliendelea kuitwa Yesu. Lakini tunaona anapewa jina la nani? La Yesu na Mungu baada ya kumaliza kazi. Lakini alikuwa anaitwa Yesu. Hivi wewe mfano unaitwa John, alafu nikupe jina la John, na inamaanisha, ina make sense? Haileti maana. Alikuwa anaitwa Yesu akapewa jina la Yesu. Ina make sense? Hai make sense. Ngoja nikusomee. Naweza nikawa hujawahi kusoma huo mstari unashangaa alipewa jina tena. Wafilipi 2:9. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. 10. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. So tunaona aliitwa Yesu, lakini tunaona kwa jina la Yesu tena. Na hapa maana ya jina ni nini? Kwamba kila goti lipigwe, maana yake ni mamlaka, ni utukufu. Herufi zilikuwa ni zile zile, lakini zile herufi japokuwa zilikuwa the same, tunaona kuna utofauti wa kimamlaka. Maana yake jina sio herufi. Haleluya. Wazazi wengi wako bize na majina. Jina si herufi, ni mamlaka iliyo nyuma. Jina lina sehemu mbili. Cha kwanza umelilisi wapi? Umenielewa? Alafu cha pili umelilithi wapi? Yaani maana yake umepewa na nani hilo jina? Yaani umelilithi kwa nani? Sawa eh? Tunaweza tukaona Yesu alilisi hilo jina. Mungu atusaidie sana kuelewa. So jina ni mamlaka. Na hili jina la Yesu nitakuja kukuonyesha hapo mbele kidogo tu kwamba jina la Yesu tumepewa. Yaani wewe kama ambavyo Kristo alipewa jina, na wewe mwanadamu umepewa jina. Kwa sababu wewe ni moja ya watu waliorithi ule utajiri wa utukufu. Moja ya utajiri wa utukufu ni nini? Ni jina. Haleluya. Okay, ngoja tuangalie cha kwanza. Huyu Kristo alipewa vipi lile jina lenye mamlaka? Lilipata vipi? Cha kwanza lilipata kwa kurithi. Sawa, Waebrania 1:4. Alipata kwa kufanyeje? Kwa kurithi. Biblia inasema Waebrania 1:4, amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilolilisi lilivyo tukufu kuliko lao. So maana yake nini? Alilithi. Na alichokilisi ni nini? Of course herufi ni Yesu, lakini utukufu uliokuwa nyuma.
Haleluya. Ndio maana jina lake likawa tukufu kuliko la malaika. Lakini hapa hapa utakuja kugundua kitu kimoja. Ukisoma Waefeso 1:7, ngoja nikuunganishie tu hapa. Waefeso 1:17. Naomba tuanzie wapi? Ni muhimu sana. Tuanzie sehemu kwenye hapa Waefeso 1, yes, Waefeso 1:18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Unaona kuna watakatifu ambao wanarithi ule utajiri wa utukufu wa urithi. Hey, wanarithi ule utajiri. So sisi ni warithi wa utajiri wa utukufu. Moja ya utajiri wa utukufu uliopo ni jina la Yesu. Ni jina la Yesu. So Yesu aliweza kupewa hili jina kwanza kwa kurithi. Namba mbili, kama zawadi baada ya kuachieve, kufanikiwa, zawadi ya kufanikisha kazi ambayo alifanyaje, alipewa na nani? Na baba yake. Soma wa Filipi 2:9-10. Alikirimiwa. Haleluya. Alikirimiwa. So Yesu alipewa hili jina namba moja kwa kurithi, sawa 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 na Ibrania 1:4. Namba mbili alipewa kwa mafanikio, so alipewa kama zawadi. Lakini tumepewa sisi hilo jina. Sema amina. Ukisoma Yohana 14:13, Yesu mwenyewe anatupa uhuru wa kulitumia hilo jina. Ngoja nikwambie, jina ukishapewa, mfano ukisema umepewa jina la Yesu, maana yake mamlaka yote alionao Yesu na wewe umepewa. Huo ndo ukweli. Kama ni kutoa pepo, ndo maana Yesu akazungumza yeye mwenyewe kwamba ambayo yeye ameyafanya na nyie mtaweza kuyafanya. Unajua kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu jina lilikuwa tayari la kwenu. Moja ya kitu ambacho Yesu alikuja kuturudishia ni mamlaka. Na njia pekee ya kurudisha mamlaka ilikuwa kupitia jina ambalo ni safi, ambalo lina utukufu, ambalo lina nguvu, na hilo jina ni jina la Yesu. Haleluya. Yohana 14, Yohana 14:13. Ngoja tuanzie 12. Yohana 14:12. Amin, amin, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Anaposema kwa kuwa mimi naenda kwa Baba, maana yake ni nini? Nyie ndo mnakaa kwenye nafasi yangu. Hicho ndicho alichokuwa anamaanisha. Na mtakaa kwenye nafasi yangu kwa kutumia nini? Jina langu. Ndio maana kwenye mstari wa 13 inaendelea inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Maana yake ni hivi, chochote mtakachoomba ni sawa na mimi nilivyokuwa naomba tu. Maombi yenu ni sawa na mimi nilivyokuwa namuomba Baba. Inaendelea inasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Maana yake ni nini? Tumepewa nafasi ya Yesu mwenyewe. Unaposema pepo toka, ni sawa na Yesu anasema pepo toka. Lakini ngoja nikwambie, jina nyuma yake limebeba kitu kinaitwa tabia. Limebeba kitu kinaitwa roho. Ili jina liweze kusema hakika huyu jamaa amelisi jina, manake amelisi mamlaka na nguvu. Kwenye jina la Yesu lazima ujitahidi wewe kuwa na hizo tabia. Haitakuja automatic. Lazima uhakikishe una tabia kama za huyo Yesu. Kama maisha unayoishi wewe hayafanani na Yesu, usitegemee kuwa na hiyo mamlaka. It is impossible. Na ngoja nikwambie, ili jina la Yesu tunalipata kwa njia ya imani tu. Kwa njia ya imani. Uhitaji kufanya chochote. Ukishaamini, ukabatizwa, ukaokoka, jina ni haki yako. Jina ni nini? Ni haki yako. So anyone ambaye ni muamini, yani believer, aliyemwamini Kristo, ana mamlaka ya kufanya kile Yesu alifanya na hata zaidi. Imani yako inavyoongezeka ndivyo unafanyika kuwa Kristo ndani yako, ndivyo jina linakuwa hai. Unaposema kwa jina la Yesu, matokeo unaona. Ndio maana sometimes usishangae Pepo linaweza likatoka hata bila kusema kwa jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu sio maneno unayoyasema kwa jina la Yesu. Jina la Yesu ni mamlaka ambayo inakuwa ndani yako wewe. Yule Yesu aliyeumbika ndani yako, akishaumbika maana yake nini? Unakuwa kama Yesu. Yesu hahitaji kutumia jina la Yesu. Unanielewa eh? Yes. Lakini lazima tulitumie. Why? Kuna baadhi ya watu of course usiposema jina la Yesu hawezi kuelewa, lakini lazima ujue lina nguvu. Unaposema jina la Yesu unaona matokeo. Hallelujah. So ninachojaribu kukuambia hapa, lazima ujue kwamba ili sasa ili jina la Yesu lifanye kazi kwako, uamuru mambo yatokee, lazima uhakikishe una align na mwenye jina. Kama haujafikia stage ya kuwa na tabia kuishi kama mwenye jina, moyo wako uwe kama mwenye jina, hilo jina la Yesu huwezi ukaona matokeo. Hapa ndo watu wanaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haoni chochote, hakuna matokeo. Unakuwa unajiuliza mbona wanatumia jina la Yesu lile lile na mimi nimesema hivyo hivyo. Ndio maana unaweza ukasema kwa jina la Yesu na mwingine kwa jina la Yesu, lakini mmoja tukaona matokeo, mwingine tusione matokeo. Watu wengi wanatamani kutembea kwenye nguvu za Mungu, lakini hawako tayari kuwa na tabia kama za Mungu mwenyewe. Hauwezi kulitumia jina la Yesu kama tabia zako hazijaanza kuwa kama za Yesu. Labda uwe unalitaja tu kumaliza muda kama manabii wa uongo wanavyofanya. So jina la Yesu tu linaweza tu akataja mtu yoyote, by the way. Manabii wa uongo wanataja jina la Yesu lakini hawana mamlaka ya hilo jina. So wanataja tu, anayefanya kazi ni shetani. Marko 16:17, na ishara hizi zitafatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa hawa waaminio kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina langu manake kwa mamlaka ya kwangu, kwa jina langu manake nimewapa mamlaka. Naye mamlaka ni sawasawa na mamlaka nilionayo. Na Yesu anachosema kwamba mtafanya makubwa zaidi haya, anachomaanisha ni kwamba mimi mwenyewe niliyoyafanya sio kwamba nilimaliza. Nilikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya yale, lakini nimewaachia nyie mfanye. Lakini je, tupo tayari kulipia gharama kutofanya dhambi? Sijui unanielewa mpaka hapo. So jina la Yesu kila mmoja lazima alitumie. Kwenye maombi yako hakikisha unalitumia, utanishukuru. Kuna watu wanaleta mambo ya kidini mpaka kwenye jina la Yesu. Ah, si hatuombagi kwa jina la Yesu. Unajichelewesha mwenyewe. Unadhani hiyo dini utaenda nayo mbinguni. Kwenye dini kila mmoja atakufa kwa muda wake. Na wewe utashtakiwa wewe peke yako. Alafu isitoshe uhitaji hata kusema kushtakiwa wala nini, kwa sababu unaweza ukalitumia jina la Yesu na bado ukaenda motoni. Pointi ya msingi hapa ni kuishi sawasawa na Yesu anavyotaka. Alafu automatic utaliona linakuwa na matokeo. Unanielewa eh? Yes. Lazima uishi sawasawa na neno la Mungu. Na njia rahisi ya kutamka kama Yesu mwenyewe ni kujaa neno. Ngoja nikwambie, Yesu alikuwa na neno. Yesu ni neno la Mungu. Moja ya kitengo cha kwanza ili uweze kuwa na nguvu za kiroho ni kuwa na neno la Mungu ndani yako. Alafu sasa baada ya kuwa na neno la Mungu lisikae kichwani, likae moyoni. Hapo ndo utaona lina matokeo. Ndio maana kuna watu wamekariri vifungu vya Biblia lakini hana nguvu zozote za kiroho. Akipigwa tukio tu kidogo ni kugalagala. Anawaza wiki nzima. Umenielewa? Haamini kwenye mambo ya ukombozi, haamini kwenye nguvu za Mungu. Lakini Biblia anaijua ipo kichwani lakini haiko moyoni. So jina la Yesu kwa mtu kama huyu haliwezi likafanya kazi. Why? Jina la Yesu ni mamlaka, ni utukufu ambao sasa ni lazima ambaye anataka atembee kwenye huo utukufu au kwenye hiyo mamlaka awe tayari kuwa na tabia kama za huyo Yesu, kwa sababu jina la Yesu limebeba mamlaka na utukufu. Hallelujah. So nimeona nikufundisha hapa, hii itakusaidia. Kuna watu wanajiulizaga jina la Yesu, jina la Yesu nalitumiaje, nafanya hivi.
Utagundua mitume katika kila kitu walikuwa wanafanya kwa jina la Yesu. Na ngoja nikwambie, jina la Yesu huwa linamfanya Kristo awe halisi ndani ya mtu. Umenielewa? Yes. Wanapokutana wawili watatu kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Haleluya. Mitume walikutana kwa jina la Yesu. Kila kitu walifanya kwa jina la Yesu. Almost kila kitu. Na ndio maana tunaona zile nguvu na miujiza. Maana yake walitembea kwenye mamlaka na utukufu wa jina la Yesu. So anza leo kutumia jina la Yesu, lakini remember, lazima uwe na neno ndani yako. Lazima uwe na tabia ili uweze kuwa na ile jina liweze kuwa halisi kwako. Haleluya. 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 So kila mwanadamu ambaye ni believer, yani ameokoka, ana haki ya kulitumia jina la Yesu. Na Yesu mwenyewe anatuambia tulitumie kuomba. Ndio maana kuna mahali anasema hata sasa hamjaomba chochote kwa jina langu. Haleluya. So nadhani hii itakuwa imekusaidia kuelewa na kujua kwamba Yesu alipewa vipi jina, kwa kurithi, lakini pia kwa mafanikio aliyoyapata. Na jina la Yesu alipewa kutoka mbinguni, hawakuumbaumba, na jina la Yesu liliendana na kusudi lake hapa duniani, kama ambavyo Yohana na yeye jina lilitoka mbinguni ili liendane na kusudi hapa duniani. Nikakwambia shetani anaweza kugeuza jina wazazi wako akawadanganya, badala ya kuitwa Petro jiwe ukaitwa Simoni bua. Lengo ni kuharibu hatima. Badala ya kuitwa Israeli, baba wa taifa la Israeli, ukaitwa Yakobo, yani mnyang'anyi au mdanganyifu. Sijui tunaelewana mpaka hapa. So lazima ufuatilie watoto wako ili ujue. Na naomba nimalizie tu hapa hapa. Unaweza kuwa unajiuliza utajuaje kwamba, yani utapataje jina la mtoto? Utapataje jina la nini? La mtoto. Namna ya kupata jina la mtoto wako, jina lolote linatoka mbinguni, nimekwambia. Hautaunganisha herufi wala kuchukua kwa babu au bibi. Linatoka wapi? Mbinguni. Unachoweza kufanya, ingia kwenye maombi maalum ya kumuomba Mungu akupe jina. Na una haki ya kupewa jina. Kama yeye alithamini jina na akampa Kristo, kama Mungu alituma malaika wakapeleka majina kwa watakatifu wake, mwambie ile ile neema ishuke juu yako. Mwambie Bwana, ninaomba unipe jina. Nipe jina sawa sawa na kusudi la mwanangu. Ni very simple. Then unaweza ukaota kwenye ndoto, au ukaona maono ya lile jina, au ukasikia sauti, au maandishi, au ukapewa mstari ambao ndo jina liko. Umenielewa mtoto wa Mungu? Lakini usije ukampa mtoto jina tu kwa sababu ya miemko. Sasa watu wengi ukiambiwa kuomba wanachukia kuliko kitu chochote. Wanataka kutajiwa tu. Wanataka shortcut. Unaambiwa chukua kitabu cha historia, kile kitabu nenda kafunue, kuna majina utakuta mle, chukua. Mtoto wa Mungu hatufanyi hivyo. Najua ni ngumu kunielewa, lakini naomba unielewe tu. Ingia kwenye maombi, omba Mungu akusaidie jina. Mimi nakwambia ukweli, nimekutana na watu wengi sana ambao wamefungwa kupitia jina na wameshikilia jina pale pale. Mizimu imepata nafasi kupitia jina. Inasema huyu ni wa kwetu, ana kitu chetu. Kitu gani? Jina letu. You see. Lakini wewe utachukulia kawaida, utachukulia kawaida. Lakini wenzio wamekushikilia hapo, hawezi kukuachia kwa sababu wanaona wana uhalali. Hallelujah. So hii iwasaidie watu wengi zaidi kuelewa namna ya kuombea jina. Okay. Sasa kuomba ili mtoto wako umpe jina, alafu kuna wewe kuombea jina lako. Lazima uingie kwenye toba, lakini lazima uombe ufunuo kama kuna shida kwenye jina lako, Mungu aseme na wewe. Umenielewa eh? Yes. Kwa sababu kuna wengine hata majina hayana shida.
Lakini moja ya kitu, yani assessment zote atazifanya shetani, moja ya assessment ya mwishoni ambao wanaifanya ni jina. Hasa sisi watumishi, akitaka kukushika, anaenda kuliangalia jina, anarudi kwenye ukoo huko. Akikutana na mmoja ambaye tayari anafungua mlango, anaingia hapo hapo. Hapa ndo utakuta mtu anaombaga kweli, lakini anaanza kufanya mambo ya ajabu. Muombaji lakini anatongoza tongoza tu wadada kanisani. Haleluya. Hiki kitu ni kweli kabisa. Manake adui kuna mahali amekushika. Moja ya sehemu ambao anashika kwa siri hata kama ni mtumishi ni hapo. Nishawaambia Mungu anaga kielele, usipomuuliza anakaa kimya. Usianze kusema kwani Mungu hakujua. Mungu hana kielele. Ndio maana inabidi uwe na maarifa. Ukiona maarifa si utajua kwamba napaswa kuuliza. Sasa wewe hujui hata umuhimu wa jina, hujui hata nguvu ya jina. Majina unachukulia tu kitu cha kawaida, utawaza hata kuuliza. Na wengine wamekataa ya majina, wachungaji wamekataa maarifa kama haya. Wewe ukishasoma Biblia ukaona Mungu anakuja na jina, waza mara mbili, mara anabadili mtu jina, anamzawadia Yesu jina. Wewe uogopi? Yesu alianza huduma kwa kupewa jina, anamaliza anapewa jina. Hatima za watu zimeshikwa kwenye majina walionayo. Kitu kikubwa ambacho Mungu anaweza akakupa wewe ni jina. Kwa sababu akikupa jina maana yake amekupa mamlaka nyuma na utukufu wake. Hauwezi kuzuilika. Usidharau jina. Haleluya. Hii kusaidie sana wewe na kufundisha watu wengine pia waelewe. Majina hatuwapi tu watu kienyeji. Okay? So ili uweze kuombea jina lako, unaweza ukaingia kwenye mfungo wa siku kadhaa. Ukawa unaomba ufunuo, Roho Mtakatifu nisaidie kujua. Lakini very easy, wengine hamhitaji hata ufunuo. Unajua kabisa bibi yako alikuwa mchawi. Anza kuomba kujitenga na hilo jina. Ingia kwenye toba kwanza kwa kukubali, kwa kutumia jina ambalo alimwakilishi Mungu. Okay? Ingia toba kwa uovu wa wahenga, kwa sababu jina limetoka kwenye ukoo waliokuwa wanaabudu miungu. Lazima uingie toba kwa ajili ya ukoo. Alafu ukimaliza hapo sasa ndo unaweza ukajitenga. Okay? Karibisha Roho Mtakatifu, abudu, sifu, ingia kwenye maombi ya kujitenga na roho yoyote iliyo nyuma ya jina la ukoo. Ni muhimu sana kujua hicho. Na nimekuonyesha sehemu iliyopita utajuaje sasa kwamba jina lako ni limenajisiwa. Okay? Nimekuelekeza vizuri sana. Naomba tuombe. Wale ambao wanafuatilia maombi ya saa 9, tulikuwa na maombi maalum, tumeombea majina, okay? Usiku wa leo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya maarifa haya. Thank you Lord kwa ajili ya semina hii. Sifa, heshima na utukufu vina wewe hata milele. Malango ya masaa haya, ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja katika jina la Yesu, amen. Ninaamuru sasa kila aliyekamatwa kupitia jina alilopewa, jina lolote ambalo limekukamata likuachie. Jina lolote ambalo limetumika kama mlango wa kuharibu tabia zako. Unajaribu kuacha tabia fulani unashindwa, lakini umekamatwa na jina. Kuna kitu unajaribu kufanya lakini unashindwa kwa sababu ya jina. Natuma moto katika jina la Yesu na kutenga na hilo jina. Nafisha mamlaka na nguvu za giza nyuma ya hilo jina katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Toka katika jina la Yesu. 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 Toka, achia. Namtenga na hilo jina. Namtenga na hilo jina. Kila uchawi na uganga uliofungamanishwa na jina, toka katika jina la Yesu. Toka, achia hilo jina. Nyuma ya jina, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. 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 Toka katika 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 jina la Yesu.
Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Rabo Santa Laba Koria Mahanta Leber Kaskedi Maaske Liko Mante Libaradia Rade Keseketeli Baradia. Kila aina ya laana iliyo nyuma ya jina na ing'oa saa hii. Ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Laana zozote, hatia zozote, kwa damu ya mwana kondoo nafuta kila hatia nyuma ya hilo jina. Haya, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Raba shanta laba koria. Kila jina linalopinga kusudi, kila jina linalopinga kusudi, nalibonda, nalibonda hilo jina, nalibonda hilo jina, nalibonda hilo jina, nalibonda hilo jina, naharibu hilo jina, na vunja vunja hilo jina kwa jina la Yesu. Napiga kwa radi hilo jina, naliharibu, naharibu hiyo laana iliyo nyuma ya jina. Kila jina lililotumika kulaani maisha yake, kuleta nuksi na mikosi, kama jina tabu, jina huzuni, sikuzani, majina yote yenye maana mbaya yaliyoharibu makusudi ya watu, teketea, teketea. Kila jina linalopinga kusudi, teketea. Kila jina ambalo linapinga kusudi, kwa jina la Yesu, ambalo kila jina lipige goti sasa. Kila jina lipige goti, kila jina lipige goti, goti, kila jina lipige goti, kila jina lipige goti, liondoke. Kila jina, kila jina, kila jina, kila jina, haribika, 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 haribika. Baragada baragadia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo jina haribika, hilo jina teketea, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila jina ulilolisi kutoka kwa mababu lililobeba maroho ya mizimu na kutenga na hizo roho sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka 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 kwa jina la Yesu. Rekatalabakorandoske dibahanta legede belagada baradabasika paradabande raboko saka paradia mando robosika paradia eliko parando mosika mande libakori mahante rika palagadembe liko sika masia kateli paradia panteli bakombe limante randeli masketelinte mento lebelendo jeni mantoli makoria mahaske belida mahande rada barados keliko paanto limante lebokolia mahaska jele berada basie belenta kobelimonte parandus kelimos kelikamande janda labakoran toselimande libokolia mahanto rabese kepela bantoli kamando robo shieteleken rande bebento kopeli makumpele banta jedika pargos kelima honteli babura dos kelida jeni kamanta labarados belika baranto rande lebo sika paradia mahanto ramba jegede belegada bahasekedere baragadaba sheketeliko baragada bahaseketeli parinto moskelida mahante rade berede beseketeli paradia parada bakosakateli paradia mantolobokori merandoskeli barateli radebe seteli paradoskeli paranto rima sita parando kopeli paradeske pelida raba baragada bahaseketele peragada bahande rika baragada bahaseketeli baradia mahanto. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, we give glory to the King. Rabarada basetele berada baradosika paradia paranamo seketeli paradia rantalabakoria manteliba kora doske belida jetelebe kora deskeliko mahanto robosika. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, amen. Kama hujaelewa namna ya kujitenga, naomba Namshukuru Mungu kwa hii neema. Unaweza ukahisi kitu kwenye wakati tunaomba, maana kuna shida kwenye jina lako rafiki yangu. Amen. Hallelujah. Ukitaka kubadili jina, ingia kwenye maombi, mwambie Mungu akusaidie. Tumia tu vifungu reasoning, sababu za kwamba kama Mungu ulimpa, ulikuja na ulituma malaika akiwa na jina kwa Yesu, kwa Yohane, sawa eh? Kama wewe Bwana ulibadili majina ya kina Yakobo, kina Abraham, ninaomba badili na jina langu sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na kusudi uliloweka ndani yangu. Uwe mvumilivu kuomba. Haleluya. Kuwa mvumilivu kuendelea kuomba na kuomba na kuomba. So Mungu anaweza akakuonyesha kwa njia tofauti. Be very sensitive. Anaweza akakuonyesha kwenye ndoto au namna yoyote. Sasa lile jina sio lazima ubadili kwenye cheti, ila anza kukumbusha watu kwamba my name is not that one. Kwa sababu ukishapewa lile jina, maana yake unamshukuru Mungu. Unaweza ukaenda hata ukalitolea sadaka na unatamka kwenye sadaka ile. Sawa eh? Maana yake kwenye ulimwengu wa roho wanakuwa hawakuoni tena hilo jina ambalo lipo kwenye cheti. Kwa hiyo adui anakuwa hana uhalali wa kukukamata. Umenielewa mtoto wa Mungu eh? Yes. Kuna wakati tunatakaza majina yetu. Kwa nini? Kwa sababu jina likiharibiwa, my friend, hata hiyo degree hutachukua. Adui akitaka kukuharibu wewe anapiga jina. Maana yake akipiga jina ameharibu utukufu uliobeba. Unadhani kwa nini wachawi wakitaka kukuloga anataja jina? Atataja, lazima ataje jina. Kwa nini wanatafutaga majina ya ukoo na nini? They know kuna mlango wanapata. Majina yako wewe yana maana kwenye ulimwengu wa roho. Hupaswi kudharau. Lakini Wakristo tuko ignorant, tunadharau. Yaani tunataka mambo, Mungu atusaidie. Wakati nafundisha hii seminar nikawa naona watu wengi wanasikiliza, lakini yani wanaiona ni kama mtumishi na yeye mshamba tu huyu, mshamba. Mshamba, mshamba. Watu bado wanaita majina kwa swaga. Majina kwa kugugo, kwa kuunganisha. Sio vizuri, kuwa makini mtoto wa Mungu eh. Yes, hebu acha Mungu akutawale. By any means, haijalishi umeitoa wapi jina, lakini hebu acha Mungu akutawale kulipata hilo jina. Kwa sababu Mungu of course anaweza kukuonyesha kitu, yani jina anaweza kukuonyesha kwa sababu ya kitu uliwahi kukiona, afu akatumia hicho hicho kitu kulileta hilo jina. Okay, it is very possible. Lakini hakikisha Mungu anafanyeje? Anatawala. Yes. Hakikisha anatawala. Hata kama ni biashara yako, jina lake, be very careful. Usitoe tu jina. Sawa? Yes, usitoe tu jina. Majina yana maana sana kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu biashara zao haziendi kwa sababu ya majina waliozipa. Alafu kuna watu wengine maisha yenu mmeharibu kwa sababu ya AKA zenu hizo. Mnakuta mnamtukuza shetani kupitia majina yenu. Mtu anajiita devil sijui nani nani. Devil worshiper. Sasa what do you expect? Wewe unaona ni herufi, lakini huo ni utambulisho. Na kwa sababu umeukubali ni mlango. Kama ambavyo unaweza ukafungua mlango kwa kusema mimi ni maskini, kila siku maskini, na maroho ya umaskini akapata ndani. Ndivyo hivyo hivyo ukijipa jina fulani fulani, watu wakawa wanakuita, wanakuita, wanakuita. Ni kama na unapokea, maana una akili, una akili. Kama ni kulaaniwa unazidi kulaaniwa. Ndio maana mtu ambaye anaitwa Tabu, anaitwa wewe Tabu ni aje? Tabu hatatoboa. Hatatoboa. Mpaka siku umelikataa hilo jina. Yeah, so lazima ujue jina Mungu akishalikataa usilikubali. Watu wakikuita kataa, waambie mimi naitwa hivi. Kwa sababu kikubali umelikiri. Haleluya. Hii ni moja ya njia ya baada ya kuwa sasa limebadilishwa. Mtu wangu wa karibu sana mimi nimewahi kukutana na hii shida. Jina alichukua la bibi yake. Alivyochukua ile bibi mtu yuko makaburini na yeye kumbe alishalazwa makaburini siku nyingi na wala hajui. Na wala hajui. Arana mandeliko paradia masiteli baranda skeli bakora gadi shalagada barados kebeliko paranto libakori.
Mungu akupe ufahamu wa maarifa haya, uelewe ambacho tunakimaanisha, ili usije ukawa unajua zaidi ya neno la Mungu, alafu kajikuta unaharibu watoto wako wewe mwenyewe, then wewe ndo wa kwanza kuwapiga, alafu karudi baada ya miaka 10 kusema kwamba mwanangu ana shida ya ushoga, wakati jina ulilochukua ukufuatilia lina maana gani, kumbe ni jina la shoga mmoja hivi, jina ambalo kwenye ulimwengu wa roho lina utambulisho mchafu, limeshachafuliwa na wewe unachukua tu. Kuna wengine mnasema haya majina haya yapo kila mahali bwana, siwezi kumuita mwanangu mimi hili jina. Mungu akisema ita. Niwapo ushuhuda wa wazazi wawili, wote sasa hivi ni nadhani wote ni pastors, walikuwa ni malecturer chuo kikuu ambako nimesoma. Wamepewa jina wakaona jina liko kila mahali, wakaongezea, sio wakaliitaje. Baada ya muda mtoto anaumwa kila siku, anaumwa kila siku. Mtumishi mmoja ndo akaja akafunuliwa, akaambiwa mbona mlimbadili jina mtoto wenu mkamuita jina fulani? Na wakakumbuka kabisa na wenyewe jina lilikuja, nadhani walioteshwa. Wewe unaoteshwa mtoto wako unamuita jina fulani, wewe mwanangu njoo, na hujamzaa, that bado hujamzaa. Maana yake nini? Jina lake ni hilo, anayekuja unatakiwa umuite. Wewe wao wakadharau, kaongeza swaga, wakasema ili jina liko mtaani limejaa, kwa nini tumuite jina hilo hilo?